Nikushukuru pia Mheshimiwa Waziri kwa hotuba nzuri sana ambayo umetupatia katika sikukuu yetu ya kilele. Umetoa maneno mengi mazuri na mazito, umetupatia miongozo, umetupatia maelekezo, umetupatia ushauri, lakini pia umetupatia pongezi kwa kazi kubwa inayofanywa na OSHA pamoja na wadau wake mbalimbali katika kusimamia na kuhakikisha kwamba mahala pa kazi pako salama na wafanyakazi wana afya njema. Naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri kwamba miongozo yote uliyotupa katika hotuba yako tumeipokea kwa mikono miwili na kwa moyo wa dhati, tutaifanyia kazi ipasavyo. Hata hili agizo la kuhakikisha kwamba tunatoa mafunzo katika sekta binafsi tumelichukua kwa mikono miwili, tutalifanyia kazi. Muhimu ni kuhakikisha kwamba sisi OSHA kwa kushirikiana na wadau wetu wa maendeleo tunahakikisha kwamba muda wote na saa zote mahala pa kazi wafanyakazi wetu wako salama na wafanyakazi wetu wana afya nzuri. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni dhahiri kwamba taasisi ya OSHA iko chini ya wizara yako, na Waswahili walishasema ukiona vinaelea ujue vimeundwa. Kwa hiyo basi hizo pongezi zilizotolewa na shukrani nyingi, sisi kama OSHA tunazibeba zote na kuziweka mikononi mwako wewe, kwa sababu wewe ndiye kiongozi wetu, wewe ndiye msimamizi wetu, wewe ndiye unatupa maelekezo. Kwa hivi naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Waziri kwa yote haya, kwa pongezi zote na shukrani zote, kwa sababu yeye ndiye msimamizi wetu. Lakini kwa uzito mkubwa zaidi, naomba pia pongezi hizi na shukrani hizi nizipeleke kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ndiye kiongozi wetu mkuu, na tunatambua wazi jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais wetu anapenda sana kuona kwamba mahala pa kazi pako salama na wafanyakazi wote wana afya nzuri, ili kusudi waweze kuzalisha kwa tija zaidi. Nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri kwamba katika suala la usalama na afya mahala pa kazi, OSHA haitakuangusha hata kidogo. Tutaendelea kushirikiana na wadau wenzetu pamoja na taasisi za utatu kuhakikisha kwamba tunapata mfumo ulio bora zaidi wa kusimamia usalama na afya mahala pa kazi, ili kusudi uzalishaji uendelee kuongezeka katika nchi yetu, wafanyakazi wetu wawe na afya njema. Tutahakikisha kwamba magonjwa mahala pa kazi, ajali mahala pa kazi na vifo mahala pa kazi vinatokomezwa kabisa.